Kutokana na uchakavu wa baadhi ya majengo ya Mji Mkongwe, hayatoi imani kwa baadhi ya wananchi na wakazi wa majengo hayo kukubaliana na ujenzi wa majirani zao ambao nyumba zao zimekamatana, wa kutaka kuongeza ghorofa zingine juu kwa ajili ya makazi, kwa kuhofia kuwa nyumba hizo zinaweza kuanguka na kusababisha maafa makubwa. KTV imezungumza na baadhi ya wananchi katika moja ya majengo hayo ya Mji Mkongwe katika maeneo ya Mchangani katikati ya mji wa Zanzibar, na kusema kuwa wameshangazwa na mmoja wa jirani yao kuanza ujenzi wa ngazi kwa niaba ya kuongeza ghorofa moja kwenye nyumba iliyokamatana nyumba zao, kwa kuwa na imani kuwa ujenzi huo hauwezi kuwa salama, kwani tu baada ya kuanza kujenga kwa ngazi hiyo nyumba mbili zote zimeanza nyufa sehemu mbalimbali.
Sehemu hii ambayo ni open ni sehemu ambayo imekatwa na wao wamiliki wa nyumba wa zamani huu, wakaweka sehemu hii kwa tutakuwa sisi tunakaa kama tuna shughuli ama kuanika nguo, kwa sababu kila partition ina vyumba viwili. Nyumba hizi ni partition imekatwa nne na kila partition ina mmiliki wake. Lakini sasa sisi watu wa juu katika makubaliano ya serikali walisema tu tunakupeni hizi nyumba, lakini hamna ruhusa kujenga kupita kiwango kikubwa cha ujenzi ama matatizo madogo madogo, marekebisho, madirisha, mlango umefanya ufa, utajwa rangi, bati, tumeruhusiwa. Lakini mambo ya kujenga, kubadilisha plani ya zamani ni makosa makubwa.
Hii sehemu space ni sehemu ambayo tutumie sote kwa mambo yetu sote. Unaona? Katika kuzungumza upande wa pili ule wakanambia umeniachia nafasi ambayo ndio kutoka pale mpaka hapo. Hii ni nafasi ambayo nianike nguo zangu nifanye mambo yangu. Isa akasema kama nitakuja, ilikuwa tarehe 5 kwa sababu Jumatano, tarehe 5 kwa sababu Jumamosi Jumapili hamna kazi. Akasema nitakuja Jumatatu. Kufika hapa Jumatatu bila kumweleza lolote, mimi sikitiko langu likaa pale pale. Akaniambia kama hutaki basi mimi ndio mwenye uamuzi wa mwisho. Kitu kile sikuweza tena kusema, kilinishangaza kwa sababu bado viongozi mpo, mnaweza kulisimamia hili jambo. Na kiongozi mwingine wa mwisho namjua Allah, na hii nyumba lazima tuishi vile vile kama tulivyopewa mwanzo. Sasa yeye huyu bwana anachukua mabavu yake kuwa labda ana watu wake, labda anampa fursa afanye.
Kweli ghorofa inajengwa bila sisi wenyewe tunaishi ndani ya hii nyumba kupewa taarifa. Tumekaa tunasikia tu prrrr, misumeno ya umeme, tunatoka tunakuta fundi anakata juu, tunamuuliza anatuambia kwamba hii ni sehemu yao wameshapewa na Issa Saliboko wajenge ghorofa. Tukamuuliza fundi, yeye anakaa chini, hii varanda ni watu wote tunanika nguo, tunafanya shughuli zetu na kila kitu, na hili jumba lote lishakuwa bovu. Hili jumba la miaka mingi sana na sisi tumeuziwa sote na kila mtu kapewa mkataba wake, lakini mbona mkataba umeandika hakuna ruhusa kufanya matengenezo yoyote makubwa katika jumba hili? Nyinyi mnajenga, na nyumba ya ghorofa lazima iwe na msingi maalumu, na nyumba hii mnavyofanya kushajiachia kote. Ukitizama madirisha yashajiacha, sharudi chini, milango sharudi chini, na tuna hatari temu yote nyumba kubomoka. Hapa si pahala pa kujengwa, hili jumba bovu.
Sambamba na hayo, KTV imezungumza na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya Mji Mkongwe Issa Saliboko Makarani ili kufahamu utaratibu wa kisheria uliotumika katika ujenzi wa nyumba hizo na hatua gani wamechukua ili kunusuru kubomoka kwa nyumba hizo wakati au baada ya ujenzi.
Ni kweli kuna nyumba ambayo ilikuwa ya chini, kwa maana ghorofa, si ghorofa lakini ya chini, lakini na nyumba jirani zina ghorofa moja na nyingine mbili mpaka kuendelea. Mhusika wa jengo aliapply kwamba alifika time kwamba anataka naye kunyanyua. Kwa hiyo baada ya kufanya ukaguzi tukaona ni nyumba ambayo ina mipaka ya namba yake katika waraka, na baada ya kuangalia na juu kulikuwa kuna uwezekano kwamba anaweza kuongeza kama wenzao walivyokuwa wanaweza kuongeza. Kwa hiyo mamlaka baada ya kuona kwamba ana right ya kuongeza ikamruhusu kwamba aweze kuongeza ghorofa moja. Tulifanya ukaguzi wa kina kabisa na akaikwa engineer ambaye atahakikisha kwamba kwenye ukuta ambao ulikuwa una athari Utazibwa kama nyufa, lakini kama kuna maeneo ambayo itabidi ziwekwe nguzo, zitawekwa nguzo ili kuhakikisha uzito wote utakuja juu, basi usije ukaleta athari kwa kuta ambazo zitazoonekana kwamba labda nguvu zake zimepungua. Na nazidi kuambia leo kwamba baada ya kufika mara pili kwa upande wa pili kwamba wasingependelea ujenzi uendelee, tukasema sawa, ujenzi tutauzuia, lakini kwa mara hii itakuwa tena mtakwenda ngazi ya pili ili kuweza kwenda kuona masuala ya document na nyaraka zinaruhusu vipi katika ngazi ambayo inaruhusu kuweza kuzungumza masuala hayo.
Tuandikie maoni yako kwenye comment chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.